Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ofisi ya Mbunge Jimbo la Babati Mjini, taarifa kwa umma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na wakazi wa Jimbo la Babati Mjini, ofisi ya Mbunge Jimbo la Babati Mjini imeona taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Jimbo la Babati Mjini, dhidi ya vitendo vya kikatili alivyovifanya kwa ndugu Hashim Ali kama inavyosema taarifa hiyo. Ndugu wananchi na wakazi wa Jimbo la Babati Mjini, ofisi ya Bunge imefuatilia kwa kina jambo hilo na kubaini kuwa ndugu Hashim Ali alikuwa mtumishi wa Palei Lake View Garden, ambapo alikuwa akijitambulisha kama Jonathan baada ya kuacha kazi Ken Park iliyopo kijiji cha Himiti kata ya Bonga, ambapo eneo lake la kazi la awali Ken Park na eneo alipokuwa anafanya kazi Palei zote pamoja zilikuwa zinafanya kazi inayofanana, yaani biashara ya chakula. Ndugu wananchi na wakazi wa Jimbo la Babati Mjini, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira saa 4 asubuhi, ndugu alijitambulisha kwa jina la Michael alienda Palei kuomba kazi kwa madai kuwa alipokuwa akifanya kazi ya awali, yaani kwa Mama Ken Park, amefukuzwa. Ndugu wananchi na wakazi wa Jimbo la Babati Mjini, baada ya kijana huyo kusikilizwa na uongozi wa Palei, alielezwa kuwa hakuna uwezekano wa kupata kazi, jambo ambalo hakukubaliana nalo na kutaka kuonana na Mheshimiwa Pauline Gekul mwenyewe ili aweze kumweleza aliyomsibu. Ndugu wananchi na wakazi wa Jimbo la Babati Mjini, Mheshimiwa Pauline Gekul aliporejea akitokea msibani Arusha na kukuta taarifa kijana kuomba kazi pamoja na taarifa zinazohusishwa na vitendo vya imani ya kishirikina kuwa kuna wafanyakazi kutoka kwa Mama Ken Park walikuja kuchukua mchanga, jambo ambalo lilimfanya kutoa nafasi kama kiongozi ya kumsikiliza kijana huyo. Wakati akimsikiliza kijana huyo na maelezo yake kuwa na shaka baada ya kuhojiwa, ndipo baadaye akaeleza kuwa alitumwa kimkakati kwenye eneo hilo la biashara, ikiwa ni pamoja na kuchota mchanga kwenye eneo hilo, jambo ambalo walilitekeleza yeye na vijana wenzake wawili kwa matumizi ya kupeleka mchanga huo kwa mganga aliyotokea Iringa, ambaye alikuwa hoteli ya Ken Park akisubiri mchanga huo. Na hata hivyo alisema yupo mfanyakazi anayefanya kazi Palei ambapo alikuwa akifanya naye Ken Park anajitambulisha kwa jina la Jonathan, huku jina lake halisi likiwa ni Hashim. Ndipo ikabidi vijana wote wawili hawa wakutanishwe pamoja, ambapo wote kwa pamoja walikiri kuwa wametumwa na Mama Ken Park kumwaga dawa kwenye eneo la biashara ya Palei pamoja na kuchunguza chakula anachopenda mbunge ili waweze kuweka dawa kwenye chakula hicho. Ndipo ikabidi wafikishwe kwenye vyombo vya dola, yaani polisi, baada ya polisi kuitwa kuja kuwachukua kwa uchunguzi zaidi. Ndugu wananchi na wakazi wa Jimbo la Babati Mjini, kwa kuwa jambo hili lilipo kwenye vyombo vya dola, ofisi inaomba wananchi wake kuendelea kuwa watulivu wakati jeshi la polisi linaendelea kushughulikia jambo hili ili kutoa haki kwa pande zote mbili. Hata hivyo, ofisi inasikitishwa na kitendo kilichofanywa na kaimu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Babati Mjini, ndugu Violet Shayo, ambaye pia ni mdogo wake na Mama Ken Park, mmiliki wa hoteli ya Ken Park, pamoja na wote wanaendelea kusambaza taarifa hizo zilizozua taharuki juu ya jambo hili, kwa jambo hilo analipeleka kwenye mlengo wa kisiasa na kuchafua hadhi ya jina la mheshimiwa mbunge, Chama cha Mapinduzi na taasisi ya jeshi la polisi. Mwisho, ofisi pia imeona video ndogo inayosambaa kwa mitandao ya kijamii ikiendelea kumtuhumu mheshimiwa mbunge kwa matukio mbalimbali ambayo hayana ukweli wowote, yote hayo ikiwa ni mbinu tu za watuhumiwa kutaka kuwatoa watu kwenye ajenda ya msingi ya tuhuma zao zinazowakabili na kuhama kwenye ajenda isiyokuwa ya msingi. Hivyo basi, ofisi inategemea kuwa jeshi la polisi itaendelea na uchunguzi wake na kubaini ukweli. Kufuatia tuhuma hizo, mmiliki wa mgahawa wa Ken Park amehojiwa na chombo kimoja cha habari na alikuwa na haya ya kusema.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 11 2023 niliitwa katika kituo cha polisi saa 2 kamili asubuhi kwa ajili ya mahojiano, nikituhumiwa kuwa nilituma vijana wawili kwenda kuomba kazi kwa Pauline Gekul ambaye ni mmiliki wa Palei. Wale vijana walishaacha kazi kwangu zaidi ya miezi miwili, sijawahi kukutana nao. Hivi namuuliza huyo mama, nina uwezo wa kumtoa mfanyakazi alishaacha kazi, nikaunda urafiki naye na nilimfukuza mimi kama mimi kwa kutokuhudhuria kazini, alafu niende nikamtume nenda kampe yule mama sumu? Na nampa sumu kwa sababu gani? Kama ni biashara ya mabasi nimeanzisha mimi Babati, mabasi yalikuwa yanapita na walikuwa wanayaona. Mimi ndo nilianzisha kulisha mabasi Babati. Hatukatai kwamba tunaweza kufungua biashara zinazofanana, lakini sio kwa hali hii. Sisi ni wananchi wadogo, ni wawekezaji, ni wajasiriamali. Tunaomba hili swala liangaliwe kwa ukaribu ili tusinyanyasike kama tunavyonyanyasika. Sisi ndio tuliowachagua. Yule ndio kiongozi wetu na yule ndio mbunge wetu tunayemtegemea. Hakustahili kutufanyia anachokifanya.
Hataki wawekezaji katika mkoa wa Babati. Mimi sio mwekezaji wa kwanza ambaye ameshafunga. Mimi ni mwekezaji zaidi ya watatu. Naomba serikali ifuatilie na ichukue jukumu hili kuangalia ni nani ambaye alifungiwa kwa ajili yake na nani amefungiwa kwa ajili yake. Sio mara ya kwanza kufanya kitendo kama hichi, ni wananchi wameamua kunyamaza. Lakini mimi siwezi kunyamaza kwa sababu nahofia usalama wa maisha yangu, nahofia usalama wa familia yangu, nahofia usalama wa eneo langu la kazi.
Kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpate.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.